Naitwa Godian Rafael Gwiyago, ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi, halmashauri ya Kilindi. Tuko hapa Nanenane kanda ya mashariki Morogoro. Tumekuja kuonyesha mazao ambayo tunayalima Kilindi na mifugo tunayoifuga kule. Kilindi ndo wilaya ambayo ni kubwa sana, tunasema jandi kwa kilimo mkoa wa Tanga, lakini tunaongoza kwa mazao makubwa mawili, mazao ya maharage na zao la mahindi. Tunalima sana zao la mahindi na maharage kiasi kwamba wananchi wa Kilindi wanapata chakula cha kutosheleza mwaka mzima, na baada ya mazao ndo kitega uchumi cha wilaya ya Kilindi. Tukija kwenye mapato ya halmashauri, idara ya kilimo inachangia asilimia 59 mazao ya kilimo, asilimia 59 ya mapato ya halmashauri ya wilaya ya Kilindi ambayo kwa sasa yanakadiriwa kuwa bilioni 3.5, bilioni 3.5. Lakini vile vile ni wilaya ambayo tunaongoza kwa mifugo, tuna zaidi ya ng'ombe 300,000 ambako hamna wilaya inayotufikia kwa mkoa wa Tanga, na tuna minada ipatayo 14 ya mifugo. Karibu kila siku kwa wiki kuna mnada, na kuna minada inafanyika mara 4 kwa mwezi, mara 2 na mingine mara moja. Sasa hivi tumeanza mkakati wa kuboresha hiyo minada, kujenga kuta za kudumu, tunaweka mizani na tunajenga majosho mengi sana kwa ajili ya kuboresha afya ya mifugo. Sekta ya mifugo kwa wilaya ya Kilindi inachangia asilimia 28 ya mapato yote ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo tunajivunia idara yetu ya kilimo, mifugo na uvuvi kuweza kuchangia asilimia 87 ya mapato yote ya ndani. Kwa msimu huu tunaoongea tumebahatika kupata misimu miwili ambayo ni vuli, mvua zilinyesha vizuri, na msimu wa masika mvua vile vile imenyesha vizuri. Ndio maana kama nilivyowaambia section ya kilimo inachangia asilimia 59. Ndio maana katika makusanyo ya mapato ya ndani mwaka 23/24 tumeweza kuvuka lengo na tumekusanya zaidi ya asilimia 124 kwa sababu tu kilimo kimefanya vizuri msimu huu. Pamoja na mazao ya mahindi, tuna mazao mengine mengi, tuna ndizi, tunasafirisha ndizi kwenda kwenye masoko mbalimbali, Dar es Salaam, Tanga, wapi. Tuna masoko makubwa ya ndizi mawili kule, soko la Rwande na soko la Kwediboma kila Jumamosi, ambako maroli mengi yanakuja kusomba mikungu mbalimbali. Kama mnavyoona hapa, tumeonyesha uwezo wetu kwenye migomba Kilindi. Tuna zao la maembe, tulikuwa na maembe ya asili mengi na yenyewe yanatuchangia kiasi kikubwa kwenye mapato ya ndani, lakini zao hilo nalo tumeliboresha. Sasa hivi tumewahamasisha wakulima kupanda miembe ya kisasa, na sasa hivi tuna wawekezaji sekta binafsi wana ekari nyingi, ekari 300, ekari 100, ekari 80 katika kata za Kilindi asilia, na tumedisplay pale, mtaona kwenye dokumentari yetu. Vile vile tuna matunda, tuna mabonde makubwa ambayo yanafaa kwa kilimo cha umwagiliaji, lakini bado hatujawekeza huko, hatujapata wadau, lakini wakulima wanalima mabondeni mboga mboga zote ambazo tumedisplay hapa, nyanya, biringanya, michicha, cabbage, mboga mboga zote tunalima. Kwa hiyo Kilindi, karibuni tuwekeze Kilindi. Tuna mbuzi wengi, tuna kuku wengi wa asili, tunawakaribisha, lakini tunapenda sana wawekezaji wa viwanda vya kuchakata mazao ili tuweze kuuza mazao yaliyoongezwa thamani. Karibuni sana Kilindi, tuna ardhi ya kutosha na mashamba tunayo, mtayaona kwenye mabango yetu, ekari ambazo bado tunahitaji watu waje kuwekeza.
Ndio, mimi naitwa Bakari Juma Mokiwa. Mimi nimekuwa mkulima siku nyingi. Nilijiunga na vikundi baada ya kuona kilimo cha zamani tunalima ekari moja ya mahindi unavuna gunia 4, 3, 5 imekuzidi, lakini tulikuwa hatupo kwenye utaalamu. Lakini nilipojiunga na vikundi vya kilimo Hasa movie amenipitia pitisha pale mpaka hivi sasa nikaunda kikundi kingine chaitwa Babu Mo kwa sababu kutokana na utaalamu umeongezeka. Hivi sasa ekari moja ya mahindi kwanza tunatumia vipimo, sio kama zamani tunapanda mbarakajata. Vipimo mraba hadi mraba sentimita 75, shimo hadi shimo sentimita 30, unapanda punje moja. Kwa maana yake ekari moja tunapanda kilo 8 hadi 10, na mavuno yake ya mahindi tukipanda DK 777 ile tutapata gunia 20 hadi 25. Kwa hiyo nimenufaika kwa sababu hiyo, na nimeona kuna ubora umeongezeka. Ndio maana mimi nimefika hapa ili nije nisome tena nikaboreshe maisha yangu na jamaa vile vile. Upande wa maharage, tulikuwa tunalima maharage, tunalima kwa muda, yani gharama nyingi sana na eka nyingi, lakini mavuno hayapatikani kwa wingi. Unapata katika ekari moja kwanza unapanda kilo 30, lakini unavuna gunia 3 kwenda chini. Lakini baada ya kupata mafunzo kwa maafisa ugani, tunapanda kutumia vipimo. Mraba wa maharage sentimita 50 kwa sentimita 20. Tunapanda punje mbili mbili, na maharage yale hasa hiyo ya Mungu 90 inatoa mazao hasa kuanzia.